Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona timu Zari wamefika mbali zaidi. Sasa hivi wameingia kwenye nchi za watu wengine na kuchukua video za mastaa wengine ambao walivaa nguo nyeupe
Sawa sawa. Sawa sawa. Afu ndani nyeusi.
na chupi nyeusi.
Kwa manake wanaosema kwamba ukivaa nguo ya ndani nyeusi manake wewe unakuwa ni mchafu.
Kwa maana yake sasa hawa wenyewe wanajaribu kumtetea Zari kwa hali na mali.
Okay. Ya, kwamba sio mbaya kwa sababu wengi mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nimeshaaminishwa kwamba mtu ukivaa nguo nyeusi ni uchafu. Kwa sababu hata mimi waga napenda penda sana nilikuwa napenda kuvaa nguo nyeusi.
Kwa maana yake wewe una uhakika kwamba mwanamke wako hajawahi kuvaa nguo nyeusi?
Sijawahi kukutana naye
Una uhakika?
kwa sababu waga nakutana naye mara moja moja, sio mwanamke yani, kwa sababu mimi nilikuwa naye mmoja yani ambaye nilidumu naye, kwa sababu waliobaki sijapata mwanamke ambaye ni wa permanent.
Wewe hawa wanawake wako wote hawajawahi kuona wamevaa nguo nyeusi?
Alikuwa anaishi kwenye mji ambao ulikuwa na joto sana, kwa havai hata. Alikuwa anaona tu anakuja tu amevaa tu nguo za juu nini kwa ndani, joto sana, kwa analalamika joto, mimi siwezi kuvaa nguo ya ndani, nakuwa naungua. Kwa hiyo nadhani nimekujibu. Tuendelee na Zari the Boss Lady.
Kwa hiyo anga kwa anatembea uchi.
Sio uchi yani, alikuwa anadai joto sana, kwa akivaa kama vile anakuwa anaungua huku. Kwa hiyo anakuwa sasa akasema sasa nakuwa najiachia nini hewa nini la hewa yani, kama akivaa skinny nini anajiachia tu hivyo hivyo, anakuwa amevaa tu suruali hivyo hivyo yani. Na kama ivaa alikuwa anapenda sana kuvaa suruali, kwa hiyo akija amevaa suruali lakini nguo ya ndani inakuwa ni changamoto, kwa sababu akivaa kwamba joto inazidi sana naungua yani. Kwa hiyo kwa vai sijawahi kumuona yani.
Ilikuwa nchi gani?
Tulikuwa Denmark kipindi hicho. Usicheke. Tulikuwa Denmark pale. Maisha joto sana ilikuwa ni hatari sana. Kwa hiyo tulikuwa kabla sijaja Tanzania. Kwa hiyo mimi sijawahi kumuona.
Kumbe ilikuwa wazungu.
Ya mtoto mmoja lakini Mwafrika ni Mkenya, anaishi Kenya. Anaitwa Akinyi Aluo. Kwa hiyo
Bwana, baada ya Zari the Boss Lady bwana, baada ya kuwa ameposti video ambayo inamuonesha bwana akiwa amepagawa kweli kweli na wimbo wa Diamond, alafu mpaka akaonesha nguo yake ya ndani bwana.
okay. Sawa sawa.
Kwa wakaonesha pia kwamba kitendo cha mwanamke kujiachia hata nguo yake ya ndani kwa nao proud.
Okay.
Wapo wengi.
Kwa maana yake sio kwamba ni bahati mbaya. Kwa hiyo kuna wengine wanafanya makusudi eh?
Unamwona watu huyu? Unamwona huyu? Unamwona?
Yaani wewe makusudi kabisa.
Unamwona?
Huyo ni makusudi huyo.
Unamwona? Unamwona? Unaona?
Huyo ni makusudi.
Pepo unapiga mpaka
Nguo inaonekana. Kwa maana kumbe nyeupe lazima na nyeusi.
Nasema kwamba Tanzania washamba sana. Wacha atanihamia Uganda. Zari Nation hiyo.
Kwa maana yake anahama nchi kwa sababu ya ushamba.
Anahama nchi kwa sababu ya ushamba.
Sasa tatizo
Wasukuma wengi. Eti Wasukuma washamba.
Wanyakyusa mara Wanyakyusa, lakini takiwa unapo anayemwambia kwamba Msukuma ni mshamba, inatakiwa uwe mtani wako, awe mtani wako, anaweza kufunga kama wewe.
Harmonize alisema kwamba ya mimi Wasukuma hata ni wangu.
Okay, sawa sawa.
Kwa sababu mimi mtu wa Singida.
Okay. Haya, Singida. Wakina Wema Sepetu pale.
Harmonize anasema kipindi anaanza mziki alikuwa yani ilikuwa inaaminika watu wa Mtwara ni washamba kupitiliza.
Wa Makonde na
Ndio maana akajiita Konde Boy, kutaka kutoa ule ushamba.
wawe proud yani so zamani yani kipindi hicho watu msanii wao mkubwa alikuwa si ni Bambo, sijui kwa ni nani?
Hamna Pasha.
Pasha, sijui Pasha, yani mwigizaji sio nani, kuna mwigizaji pale waga wa vichekesho anatokea kule.
Nanili mama nanili. Nanili yule Tabu Tingita.
Achana wale akina, achana, kuna wa zamani mkongwe yani anatokea huko Mtwara.
Pasha.
Mwigizaji. Haya bana. Pasha, okay. Kwa maana yake zamani walikuwa hawako proud kwamba mimi natokea Mtwara, mimi Makonde.
Sababu ya ushamba.
Kwanza alikuwa zamani Makonde, Makonde wewe. Unampa unamuogopa yani, Konde boy, lakini Konde boy asili.
Kuna kabila lingine la Tanga.
Okay.
Sio anaitwa nani wale? Shamba sana pia.
Sawa sawa. Endelea kuwatukana watu. Utapata kesi. Mimi nakutazama tu. Makabila yako 126 Tanzania.
Shamba sana. Kwa maana yake huyo anataka kuhama nchi sababu ya ushamba, ushamba wingi, wingi. Sasa kwamba sio sote dada, wengine ni wajanja. Tumetembea nchi za watu tumejionea.
Jamani.
Hata Harmonize sasa hivi juzi hapo alikuwa kwenye ile nani?
Nini? Press conference.
Na sio
Ile koti. Ile kasho kake.
ile ambayo aliitwa na rais.
Okay, ya juzi.
Sawa, alikuwa anaelezea kidogo alafu akasema
Nimetembea Ufaransa.
Kwamba kidogo sisi ambao tumetembea, manake ameshaongeza kitu anaongea kidogo, anasema kidogo sisi ambao tumetembea.
Niambia nchi ambayo fulani Tumetembea,
Hata Diamond pia agana hiyo sana, kidogo sisi ambao tumetembea.
Yaani mle mle tu yani wote. Ya hata mimi napokaga kidogo nikiwa naongea na watu, unajua sisi ambao kidogo ambao tuna ujuzi wa mambo Kidogo ambao sisi simu tumeweza kutumia zamani.
Tumetoka nje ya nchi.
Kwa mfano mimi simu smartphone nimeweza kutumia ilikuwa mwaka 2011.
Nani?
Smartphone ya kwanza.
Wangu mbona umechelewa sana?
Anataka ni
Nakumbuka 72 nilikuwa kutoka China.
Ndio kama Gigy Money. Gigy Money umeweza kutumia lini Instagram? 2006. Mwambie imeingia lini duniani Instagram? Akapoteana. Sasa ndo wewe sasa. Sawa.
Huyu hapa akaja akasema wanyoshe sasa kwamba na wivu unawasumbua sana Watanzania. Wanatakaga wamtoe Mama T kasoro kwa lazima. Mwambieni hamtoweza.
Kwa ukweli umeletwa kwamba mastaa wengi wakubwa duniani, kwa hiyo imefahamika. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ukimwona mpenzi wako hata kama umechukua kapenzi ni kabebi ukakuta kamevaa nguo nyeusi, unakamwambia mbona itakuwa hii ukiwa unavaa na nguo hii. Yaani ndo lakini ni kuvaa tu bana. Kwani nikivaa unaweza kusema kwani nikivaa hivi inakuwaje? Jibu moja unakosa la kuelezea. Mwache avae bana, yoyote atakayovaa fresh atakao amka nayo hiyo hiyo fresh, yani hivyo hivyo, yani chochote atakachovaa.
Kama ni mtu ambaye unapenda sifa, lazima uvae kwa mpangilio. Lakini kama mimi eti ambaye sipendi masifa mani.
Sasa nani kukagua? Kwa mfano sisi huku kwetu
kama unapenda sifa. Sawa.
Nani sasa ni
yani mtu yoyote kama unapenda sifa, kusifiwa na kuonekana kwa watu umependeza, lazima uvae kwa kupangilia. Lakini wewe kama ni don't care.
Kwa mfano labda binti nini akavaa kigauni chake cheupe nini afu kwa ndani akapiga yake nyeusi, si hawezi kujua kwa sababu kwanza kumjua nguo yake ya ndani inakuwa sio vizuri yani.
Kama anaenda kwa mpenzi wake lazima apangilie.
Avae nguo hivyo nini, ni kazi sana hadi amesoma amepita kwa Zari.
Kwa mpenzi wake sasa, kama wewe unaamini nguo nyeupe nyeusi ni uchafu.
Namwambia niwe naye. Siku hizi nimeshashindikana kabisa. Nguo gani hizi nyeusi unavaa za kiganga hizi? Watu naamini kwanza nyeusi ni dawa, yani vitu vyeusi vya
Yaani mimi kipindi na date na nini, kipindi bado niko kijana sijaoa. Wadada mimi yani mdada akija kwako unakuta amevaa mara nyingi nguo nyeupe.
Kwa kumaanisha niko salama.
Nguo ya ndani ni nyeupe.
Niko salama.
Yaani usafi. Yaani usafi.
Unaona anakuta nao kamoja hapo anakatunzaga anakatunza special case.
Tofauti.
Anauza hata tatu.
Yaani tofauti tofauti.
Ulikuwa unachukua madada tofauti tofauti au huyo mmoja?
Mmoja huyo huyo.
Kumbe anakuwa nazo tofauti tofauti.
Nyingi.
Nikajua ulikuwa unachukua tofauti tofauti. Hai ngaza ndugu yangu.